Hii ni K News habari.
Kabla sijahubiri na hajasimama kusema chochote, miaka ile ya nyuma alitokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Yeye alipewa kipawa cha ufahamu juu ya ndoto za watu, akawa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Siku moja alitafsiri ndoto yake, alitafsiri ndoto akawasimulia ndugu zake. Ndoto ile aliona tafsiri yake mwisho ilikuwa inaonyesha kwamba ndugu zake watakuja kumuinamia. Aliota habari ya ile migamba, akaota baadaye pia ikaonyesha kwamba mama yake na baba yake pia watakuja siku moja wamuinamie. Biblia inasema ndugu zake wakachukia, ndugu zake wakachukia. Na unajua sio kwamba tu walichukia, wakatafuta kumuua. Walijaribu wamuue wakisema inamaanisha sisi tutakuja tuwe chini yako wewe, sisi tutakuja tuwe chini yako. Wakakasirika, lakini Mungu akamsaidia. Eneo lingine, kabla mgeni huyu sijamsimamisha, akaenda akasingiziwa amebaka. Aliposingiziwa amebaka, ili waweze kuishusha ndoto yake. Unajua, na ushahidi ulikuwepo, maana kuna vazi wamelikuta vazi, yule mwanamke alinyang'anya lile vazi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, na ushahidi ulikuwepo wa kumfunga, akafungwa bila makosa. Lakini ngoja nikwambie, akiwa gerezani, kule gerezani, sikiliza, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Alafu akiwa kule gerezani, kuna watu waliota ndoto, akawatafsiria. Siku moja mfalme alipoota ndoto akaleta, akawa anasimulia kwamba nani atakayempa tafsiri. Wakamwambia yuko Mwebrania mmoja alitutafsiria ndoto, yuko gerezani, ni mfungwa, lakini alitutafsiria ndoto zetu. Yuko atakayetutafsiria. Alipoenda kwa mfalme akatoa tafsiri ya ile ndoto kuhusu hali ya uchumi inayokuja, namna ambavyo inakuja miaka ya shibe, miaka 7, na baadaye itafuatiwa na miaka ya njaa, miaka 7. Unajua kilichotokea baadaye? Yule mfalme alisema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyo? Sawa. Leo Mheshimiwa Tulia ambaye ni spika, na yeye yuko kwenye ibada na hajatafuta kakae wapi, amekaa na wewe, anatimukiwa vumbi na wewe, yuko hapa leo. Na mimi nilipoambiwa usiku jana nilikuwa na maswali mengi. Ana majukumu mengi sana, mengi sana, lakini yuko hapa na yeye ameona kama ndugu zake, kama ilivyokuwa kwa Musa, aliona tu kukaa kwenye fahari kwa Farao haina maana, afadhali aende tu kwa ndugu zake hata kama ni maskini. Unajua Musa alilelewa kwenye familia ya kifalme. Wewe unadhani alikuwa na sababu ya kukaa hapa?
Kwani utampa nini? Utampa pesa? Huyo ndio Tulia, ni dada yetu, ni ndugu yetu. Mimi namuonea huruma kidogo. Nilikuwa naye hapo ofisini, nimemuuliza unawezaje? Mimi majuzi tu nimekimbia Jumapili, mnafahamu wengine Jumatano sikuwepo. Nimekimbia kwenye vikao Dodoma, nikakimbia tena nikarudi hapa hapa jimboni kwangu, nilikuwa na ugeni. Mambo kadhaa nimefanya nikawa hoi. Sasa yeye sijui. Bwana asifiwe. Sasa mimi naomba niwaulize, tupate wapi mtu kama huyo? Mimi niseme hivi tu, niseme hivyo, anampenda Mungu. Natamani atusalimie hata nilitamani aje, amewahi kuja ibada ya kwanza muda mrefu na ibada ya pili hajawahi kanyaga. Kwa hiyo ibada ya kwanza angalau alikuwa na muda. Nikajaribu kusema ibada hii bwana ianze saa 4:30 ili angalau na ninyi muone kiongozi wenu, mumuombee, mumuombee. Mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, inawezekana hatuna fedha, inawezekana hatuna mali ya kukupa, lakini jina la Yesu tunalo. Kuna watu Mheshimiwa Spika ni watu wa hali ya chini, lakini huenda wanaomba sana. Kwa hiyo mwingine alisema tulicho nacho ndicho tukupacho. Leo hii sio tu Mheshimiwa Spika wa nchi, I mean Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni rais wa wanaita IPU, ni umoja sio shirikisho la mabunge duniani. Huyo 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 mtoto wa Yakobo, huyo huyo mtoto wa maskini ambaye ili apite mahali hata hela za kuonga alikuwa hana. Huyo huyo ndiye ambaye ukiuliza kama ule wimbo watu wanauliza tumefikaje? Mimi nadhani hata yeye, kwa sababu kama ni matajiri duniani wapo, hizo nafasi wangeweza kujumua, wangejumua kabisa kwa bei ya jumla. Lakini yuko Mungu ambaye akimuweka mtu, ukigombana naye utaanguka vibaya. Yuko Mungu. Na mimi niseme leo, Mheshimiwa Spika na Rais wa IPU, tunaamini Mungu amekuweka. Atakayegombana na wewe anagombana na Mungu. Atakayepambana na wewe anapambana na Mungu. Cha maana tu ni kitu kimoja, Mheshimiwa Spika, uendelee kutusaidia. Wako watu wachache wanaojaribu kuharibu nchi yetu, hawataki haki itendeke. Leo hii uchaguzi ni kesho kutwa tu. Tunatamani kwa heshima yako na nafasi ambayo amekupa Mheshimiwa Spika, utusaidie uchaguzi uendelee kuwa wa haki ili maombi yetu yaweze kufanya kazi. Anayepita awe amepita. Na nikupe siri moja, mtu ambaye Mungu amempangia atapita tu. Hakuna haja ya kutumia nguvu yoyote ama ya kupiga chenga ama ya kuleta matunguli. Na mimi niseme tu hadharani, Mheshimiwa Spika yuko hapa, nchi hii ni ya watu wanaomwamini Mungu pia. Kwa hiyo mimi niseme hapa, atakayekuwa anatumia nguvu za giza, na kuthibitishia Mheshimiwa Spika, sisi hivi hivi tulivyo hapa, Mungu ametupa mamlaka, hatapita. Hatapita. Lakini mtu ambaye Mungu amemweka atapita, hata watu wamzuieje.
Hii ni K News habari.